Nimekuja kumwona mtoto Mirabel ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa kweli imekuwa ikiendelea vizuri sana. Nyie wote mnafahamu juu ya mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ambapo mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine 8 zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa kweli. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye amejitahidi sana kuwekeza kwenye miradi ya uzalishaji umeme. Miradi ya umeme ipo ya aina tatu, iko ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji. Pamoja na miradi ya usafirishaji, ipo miradi ya usambazaji wa umeme hususan maeneo ya vijijini. Nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais aliahidi ikifika 2025 atakuwa amefikisha umeme kwenye vijiji vyote 12,318, na ni kazi ambayo imefanyika vizuri sana na tumefikia tamati ya kupeleka umeme kwenye hivi vijiji. Kwa sasa mlimsikia Mheshimiwa Rais wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wa nishati wa Afrika ambao ulimalizika hivi karibuni akieleza azma yake ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote ifikapo 2030. Tumebakisha vitongoji takriban 30,000 na miradi hii ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Kwa sasa hivi tuna miradi ya ujazilizi ambayo inaendelea ambayo vitongoji karibia 4,000 vinapelekewa umeme, lakini tuna mradi mkubwa ambao unakuja ambao sio chini ya vitongoji 8,000 pia vitaanza kupelekewa umeme kwa mwaka huu. Kwa hiyo kipekee kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo yote ya sekta ya nishati ambayo mnaiona ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka commitment na amekuwa na uthubutu wa kutafuta fedha ili miradi hii iendelewe kutekelezwa.
Jina langu ni Irene Gowele, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga, na kama mlivyoshuhudia tumekuja kushiriki katika tukio hili la kumpongeza binti yetu au mwanafunzi Mirabel Msikari ambaye video yake ilionekana kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia kwa ufasaha mkubwa na umakini mkubwa maendeleo ya miradi ya umeme hapa nchini, ikiwemo mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao umefika asilimia 99.82. Kwetu sisi kama shirika la umeme, kwa kweli video ile ilitufurahisha na tulikuwa so much inspired kuona mtoto mdogo katika umri ule akizungumzia maendeleo ya miradi kwa umakini mkubwa na ufasaha kiasi kile. Hivyo tukaona tushirikiane na Wizara ya Nishati kupitia Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, lakini pia Naibu Waziri ambaye amekuja kumwakilisha katika tukio hili kwa ajili ya kumzawadia Mirabel ili kuwa kama chachu na sehemu ya kuwa inspire watoto wengine kuendelea kujifunza na kufanya vizuri na kuzingatia kwamba maendeleo ya nchi yetu yanategemea sana upande wa sekta ya umeme. Mirabel atakwenda kutembelea mradi wa Julius Nyerere na mkurugenzi wetu mtendaji wa shirika la umeme na yeye atakuwa ni ataongozana naye katika ziara hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni ziara nzuri kwa ajili ya yeye kujifunza, lakini pia inatupa nafasi ya kuona kwamba elimu tunayoitoa na taarifa mbalimbali ambazo shirika la umeme imekuwa ikitoa imekuwa ikifika moja kwa moja kwa watoto na makundi mbalimbali ya watu, na ndio maana mmeweza kuona Mirabel akizungumzia kwa ufasaha. Maana yake ni kwamba, utafsiri yake ni kwamba elimu tunayoitoa inafika katika makundi hayo, na kama shirika la umeme tutaendelea kufanya hivyo, kuendelea kutoa taarifa na elimu mbalimbali ambazo zitawasaidia kuwakuza watoto na kuwapa nafasi ya kuweza kufahamu kwa undani maendeleo ya sekta ya umeme nchini na kuwapa nafasi ya kukua na kuweza kuandaa.